Aweze kutoa salamu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba nianze na Mheshimiwa Spika wetu Daktari Tulia Ackson ili aweze kutoa salamu. Karibu sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, viongozi wote mlioko hapa, Mheshimiwa Rais, nianze kwanza kwa kupongeza sana kwa hatua mbalimbali ambazo unazichukua katika sekta mbalimbali, na leo hapa tumekusanywa na sekta ya maji. Mheshimiwa Rais, Bunge tulipata fursa ya kukupongeza kwa tuzo ulioipata kwa ujenzi wa miundombinu hususan barabara. Mheshimiwa Rais, nikuletee kipekee salamu hizo kwa sababu hatujaonana tangia wakati huo. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakupongeza sana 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 kwa tuzo hiyo ulioipata. Na bunge linakupongeza kwa sababu hatua hizi zinazochukuliwa zinawasaidia wananchi wale ambao wametuchagua sisi kuja kuwakilisha changamoto zao zilizoko katika maeneo ambayo tunatoa sisi uwakilishi. Kwa hivyo barabara zinapojengwa katika maeneo ya nchi hii, bunge linakupongeza kwa sababu wananchi wanapata fursa ya kusafirisha mazao yao, ya kusafiri wao wenyewe kwa urahisi zaidi, na mikoa na wilaya inaendelea kuungana. Na tunaamini Mheshimiwa Rais, kwa dhamira yako njema, hata vijiji vitaungana na vitongoji vitaungana. Mheshimiwa Rais, ningeweza kupongeza sekta nyingi, lakini sasa nije hapa kwenye maji. Umetambulishwa hapa kwamba wabunge kutoka maeneo yale ambayo mradi huu unaenda kuwapitia kwamba wote wako hapa. Mheshimiwa Rais, bajeti ya maji ilipitishwa kama ilivyokuwa imeombwa na serikali. Na katika bajeti ile iliyopitishwa ni pamoja na fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais kule bungeni tuliahidiwa kwamba zinatafutwa, na sasa tumekuja hapa kushuhudia kwamba hazitafutwi tena, lakini zimepatikana. Mheshimiwa Rais, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakupongeza sana kwa hatua hii kubwa ambayo wakati ikisomwa budget tukiambiwa kwamba maji upande wa vijijini itakuwa ni 85% na mijini 95%. Katika ile michango ya wabunge inaonyesha kwamba hizi asilimia tutazifikia kweli. Lakini leo tumekuja hapa kwa uzito kabisa kuja kushuhudia namna ambavyo 8% katika zile asilimia nyingi zilizopangwa zinaongezeka katika mradi huu wa miji 28. Mheshimiwa Rais, wabunge kutoka kwenye miji hii 28 hawatapata fursa ya kuzungumza hapa, lakini nizungumze kwa niaba yao. Walikuwa wanaisubiri miradi hii tangia ilipotangazwa mwaka 2015 na leo wako hapa wakishuhudia kwamba sasa unakuwa uhalisia. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana sana, lakini pia tunakushukuru kwamba huduma hizi wanaoenda kuzipata ni wananchi wale ambao tuliwaahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini sisi kama washawishi tuliwashawishi kwamba wakituchagua sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi tutaweza kuleta maji kwao, na sasa tunashuhudia jambo hili kwa udhahiri. Mheshimiwa Rais, wabunge hawa kwa niaba ya wengine tunafahamu nia yako na dhamira yako kwa ujumla wake si kufika 95% mijini na 85% vijijini. Hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wewe kama rais mwanamama ambaye umebeba ajenda hii ya maji, tunafahamu dhahiri nia yako ni kufikisha maji 100% vijijini, 100% mijini. Na kwa hatua hizi ulizoanza kuzichukua Mheshimiwa Rais, tunaamini nia yako hiyo na dhamira yako hiyo bila shaka itatimia katika kipindi kifupi. Na sisi kazi yetu ni kukuombea afya njema, maisha marefu, ili uongozi wako ukaendelee kutukuka hasa kwenye sekta hii ya maji, tukapate maji 100% mjini, maji 100% vijijini. Na hilo Mheshimiwa Rais, hatuna shaka kabisa unaliweza na utatufanyia hivyo Watanzania. Ndugu wananchi mlioko hapa, Mheshimiwa Rais, ninashukuru kwa fursa hii Kwa sababu Mheshimiwa Waziri amesema tunafanya kazi naye kwa karibu. Ni kweli tunafanya naye kazi kwa karibu, na yale atakayoyasema hapa bila shaka sisi tutaendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha wananchi wanapata huduma zilizo bora kabisa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa hii ya kuzungumza mbele yako.